Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond Platnumz kajitokeza hapa kwa Zari the Boss Lady. Baada ya Zari bwana kuwa ameposti ngoma ya kwake Diamond Platnumz Mapozi, akiwa anasikiliza huku akiwa anaendelea shughuli zake za hapa na pale, ana enjoy mziki mzuri, anakwambia huu ndo mziki mzuri, anapenda kweli kweli vitu vya mzazi mwenzake. Wanamwambia hana kinyongo, wanasema hana shida. Mambo ya kuchukiana ni kwa maskini tu, lakini yeye na Diamond Platnumz pesa wako nazo, wameachana kwa amani, hakuna haja ya kutaka mambo ya mavita vita, mara hiki kimekuwa vile, mara ameenda huku amerudi kule, ni mambo ya raha tu. Hata kama wameachana, lakini ndio hivyo, wanasapotiana kwa sababu Diamond Platnumz akipata pesa manake watoto wazazi Boss Lady kina Tiffah na Nillan wanaishi pia vizuri. Sasa Zari bwana alikuja na kupost hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba brand new tune, Baba T featuring Mr Blue na Jay Melody, anasema go check it out, Mapozi. Unaona bwana, hashtag Mapozi. Sasa Diamond Platnumz bwana, baada ya kuona mwanamke wake wa zamani kafanya hivyo, akaona si mbaya, wacha aje comment hapa kwa Mama Tiffah kwa kuandika kwamba anaitwa mamake na T Dangote, anaitwa mamake na T Dangote, mama mzaa chema. Akaweka pale emoji cha queen, akaweka emoji ya moto, akaweka emoji ya ua. Unaona bwana kwamba anaitwa mamake T Dangote, mama mzaa chema, hana shida, hana mbambamba, yuko vizuri. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa Diamond Platnumz ameandika hivyo, naona hapa replies ni nyingi kweli kweli. Yakaja akasema Diamond you are here. Yakaja akasema pia kwamba I appreciate father, kwamba I appreciate fathers who give true compliments to their baby mamas. Anasema keep in mind you inspire other dads. Anasema kwamba blessed are you and your family. Yakaja akasema kwamba wow. Mwingine pia akaja akasema awe we zombie. Anasema nimeogopa ise. Kumbe ma ex wenye pesa waga hawanuniani. Yakaja akasema kaka yule kibenteni tumiyeyushe bwana, mali yetu safi hii tuirudishe mjengoni. Yakaja akasema hamna watu waliotusumbua Insta kama nyie, sijui mdudu gani aliingilia penzi hili jamani, alaniwe. Yakaja akasema pia kwamba haujui. Yakaja akasema kuna muda kama siamini. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, umeona eh? Mwingine pia akaja akasema we Diamond Platnumz kweli hauli huu mzigo. Akaja akasema kwamba kaka huu tamu hauachwi bwana, kizembe hivyo zombi. Fanya mpango urudi nyumbani. Kwa sasa kwamba Baba T hii comment na nguvu zake aisee. Nimekumbuka mbali jamani, hii kapu ilitikisa sana dunia. Yakaja akasema kwamba umeacha smartphone au unahangaika na kiswaswadu Diamond Platnumz. Kiswaswadu cha Zenji. Anasema kwamba ila utakuwa umerogwa wewe, sio bure. Akaja akasema kwamba wao, nimependa kwa kweli. Kwa sasa kwamba ambia tutakoma. Mwingine pia akaja akasema kwamba Chema, nipo hapa ise. Akaja akasema kwamba alikufanya ukaitwa baba kwa mara ya kwanza, aliye wafanya hadi wabongo watamani kuzaa na wewe. Mwanamke huyu ni washoka, mwanamke huyo ni Zari Boss Lady. Kwa sasa kwamba leo Lion Simba na zombi wa mazombi haujui. Akaja akasema yani imekuwaje ukaiacha pisi inayokupenda hivi? Anasema kwamba au wapenda au unapenda wembamba. Akaja akasema pia kwamba repeat Baba T ni and NJ. Asa kwamba the backbencher must hear you loud and clear. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema kwamba woyo kwa promo umekwiva ise.
Mwingine pia akaja akasema kwamba haiombwi hivyo, kwamba haiombwi hivyo. Okay. Mwingine pia akaja akasema damshe sana Mama Tiffah. Akaja akasema pia kwamba you are such a beautiful woman. Anasema kwamba ambaye who takes positive action and develop positive vision. Mwingine pia akaja akasema kwamba looking gorgeous beautiful queen. Au akaja akasema period. Mwingine pia akaja akasema kwamba uzuri hakuna mfano. Akaja akasema Mama T, we love you. Kwa sababu kwamba da Diamond Platnumz, kwa nini ulimwacha Zari Boss Lady, mdada ambaye ni mzuri hivi? Akaja akasema huyu anahitaji utulivu tu. Anasema kaka yetu Badro, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba yani angelikuwa bonge la bwana kama P Square. Anasema Z alikuwa akimvesha vizuri sana sana. Anasema kwamba alikuwa kama BBA fulani hivi, naona bwana. So yeah, watu wana hope na wanasifia kweli kweli kwamba bwana kipindi wako wote walikuwa mambo safi. Kwa sababu kwamba maskini hana baya na mtu. Yakaja akasema nakupenda bule, umepata mume anayejielewa, hana mambo mengi na uwe tu kwamba wewe uwe kwamba hana mambo mengi na wewe umetupia akili. Okay. Yakaja akasema kwamba ametuma kwamba umetuliza akili. Sasa huyu hapa ameandika umetupia akili. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba the queen. Akaja akasema Miss Gorgeous. Mwingine pia akaja akasema kwamba mmeanza kumisiana nyie. Huyu akaja akasema queen with brain. Huyu akaja akasema go Zari, kwa sababu kwamba I love you Zari. Hapo Mondi alichagua ise. Kwa sababu kwamba jamani wao, jamani Zari ni mzuri.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.